Lakini tukisonga mbele ni kwamba wadau wa elimu katika eneo la Nyatike, kaunti ya Migori, wameitaka jamii kubuni mikakati jumuishi ya kukabiliana na kuongezeka kwa visa vya mimba za utotoni na maambukizi ya virusi vya HIV na ugonjwa wa ukimwi miongoni mwa vijana katika eneo hilo. Wakiongozwa na mbunge wa Nyatike Tom Odege, wadau hao walisisitiza umuhimu wa kuwahusisha vijana katika michezo na shughuli nyingine muhimu, wakibainisha kuwa ushirikiano huo utasaidia kukuza vipaji na pia kuwapatia vijana majukumu yenye manufaa, hivyo kupunguza muda wanaotumia kujishughulisha na vitendo visivyofaa.
Our youth can be engaged. But again, we are bringing key foreigners like Gor Mahia is around here, FKF is also around here. We want those who are talented and are mature to be picked and given opportunity to serve in other teams. So we don't just want our boys and girls to play here and they remain here. We want them to play here and they should be poached and given opportunity to perform in other levels.
The major predisposing factor of HIV and AIDS is just lack of awareness, especially on the cause and treatment or care, especially for the vulnerable.
That we have so many fishermen around. Okay, they get a lot of money from the lake. After getting this money, they spend them with these girls. They lure these girls with the money that they get from the lake. Apart from that, I can say poverty.
Community dialogue huwa tunaongea na wazazi. So unaangalia vile mzazi ukimuuliza swali unaona vile anakujibu. So unaona kuna gap, like wazazi wame prioritize kazi yao sana kushinda watoto. So utapata mzazi atatoka saa 12 asubuhi, mtoto bado analala, atarudi saa 4 usiku kama mtoto ashalala. So unaona kuna gap ya communication.